DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, wakati tuna rekodi makala hii, tukio la kuanguka kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad wa Syria ndilo kubwa kabisa katika kufungia mwaka kwenye rubaa za kimataifa. Mshituko, mfadhaiko, nusura, ushindi, ukombozi, yote ni misamiati iliyotumika na ambayo inatumika hadi sasa kulisimulia tukio hilo. Iwe unaamini kuwa hatimaye Syria iko huru kutoka mikononi mwa dikteta, ama sasa taifa hilo limeingia kwenye mtego mithali ya vile lilivyoingia mataifa mengine ya ulimwengu wa Kiarabu kama vile Libya, bado ukweli ni kwamba mambo hayako tena kama yalivyokuwa wiki mbili tu zilizopita. Nini kimepelekea anguko la Assad? Nani wahusika wakuu kwenye tamthilia hii? Nini lengo kuu la tukio lenyewe? Na kubwa zaidi, nini hatima na mwelekeo wa Syria baada ya Assad? Hapa mbele ya meza ya duara hivi leo ndipo mahala ambapo panapaswa kuyasaka majibu ya maswali hayo. Kuyajibu na kuyachambua kwa kina, tumewaalika hapa wachambuzi wetu wa kimataifa na siasa za Asia Magharibi, wengine wanakuita Mashariki ya Kati na Ghuba ya Uajemi. Kutoka mjini London, Uingereza, taifa ambalo lilihusika sana kuunda himaya ya kilimwengu katika zama zake, ni mchambuzi na mwandishi wa habari mkongwe Ahmed Rajab. Kutoka Berlin hapa Ujerumani, taifa ambalo limeongoza miongoni mwa mataifa ya Ulaya kuwapokea wakimbizi wengi wa Syria, ni msomi wa sayansi ya siasa na mahusiano ya kimataifa Daktari Harrison Mwilima. Na kutoka Tehran nchini Iran kwenyewe, taifa ambalo ni kinara kwenye eneo hilo la Ghuba na Asia Magharibi, tutaungana na mwandishi wa habari wa kimataifa Abdul Fattah Musa muda mfupi kutoka sasa. Hapa studioni Bonn, naitwa Mohamed Khelef. Karibuni sana ungwana, karibuni kwenye maoni mbele ya meza duara.
Asante sana.
Asante.
Asante bwana.
Asante. Tutaanza kwako Ahmed Rajab. Nini kwa ufupi kilipelekea anguko la Assad?
Ni suala fupi, lakini lina jibu ambalo linahitaji muda kidogo, lakini nitafupisha kwamba kilichotokea Syria ni kuanguka bila shaka kwa utawala wa chama cha Baath ambacho kimekuwa kikiongozwa na Rais Bashar al-Assad. Kama ujuavyo, chama hichi vilikuwa ni vyama viwili ndugu, chama cha Baath cha Syria na chama cha Baath cha Iraq, lakini vilikuwa na tofauti tofauti baadaye baada ya kuundwa kwao. Na katika Syria kiongozi alikuwa ni tangu miaka kati ya 60 alikuwa ni Bwana Hafidh al-Assad, aliyekuwa kwanza waziri wa ulinzi, akapindua na kuja kuwa rais, na baadaye alipofariki akarithiwa na mwanawe Bashar, ambaye siye aliyetazamiwa kwa mrithi, alitazamiwa kaka yake kwa mrithi, lakini bahati mbaya alipata ajali ya gari na akafariki. Sasa pakatokea utawala ambao wengi katika nchi za magharibi hasa wakihisi kwamba labda utakuwa si mkali kama ule wa baba yake, kwamba atakuwa na siasa za kiliberali, lakini kilichotokea ni kwamba wananchi wa Syria walikandamizwa kwa mujibu wa wanavyosema wenyewe na ushahidi uliopo katika wale waliokamatwa na kuuawa katika magereza ya Syria. Lakini hilo ni pande moja tu wa swala hili, kwa sababu jingine ni namna ambavyo Syria chini ya Bashar al-Assad ilivyokuwa. Kwa hakika tangu zama za babake, kwamba Syria ilikuwa na funganisho maalum na Iran, na Syria ilisaidia Iran wakati wa vita baina ya Iran na Iraq, japokuwa kama nilivyosema Syria ilikuwa na chama cha Baath na chama cha Saddam Hussein kilikuwa vile vile ni Baath, lakini walitofautiana na kwamba Syria iliunga mkono katika wakati muhimu sana iliunga mkono Iran, na fungamano hizo zikaendelea mpaka wakati ambapo Bashar alishika uongozi na pakawa na ule umoja tuseme wa mvuvumko wa makundi ambayo yanapinga Israel, mukawama kwa Kiarabu wanavyotumia ni makundi yenye kupinga Israel, na ni moja ya nguzo muhimu katika mfumo huo ulioziunganisha Iran, Syria, chama cha Lebanon cha Hezbollah na Ansarullah kwa kule Yemen, ambao wanajulikana zaidi kwa jina la Houthi, na vile vile makundi mengine katika Iraq. Sasa pakatokea mchuano wa mapigano baina ya Israel na makundi hayo, na katika sokomoko hilo vile vile pakatokea na ukandamizaji katika mwaka 2011 wa wananchi wa Syria, na pakaundwa makundi kadhaa mengine ya Kiislamu yenye itikadi kali za Kiislamu na mengine ya kufata uzalendo wa Kikurdi, kutaka uhuru wa Wakurdi, na mengine ya kisiasa za zisizofungamana na dini yoyote ile. Lakini palikuwa na upinzani dhidi ya Bashar al-Assad. Hapo ndipo panapoonekana kwamba baada ya kudhoofika kwa makundi tuseme hasa Hezbollah ambalo likisaidia sana utawala wa Bashar al-Assad, baada ya kudhoofika, inasemekana kwamba kuna madola fulani ambayo yalitumia mwanya huo na kuingia katika Syria na kuyasaidia baadhi ya makundi yenye kumpinga Bashar, na mwisho wake na tumeona kwamba ameng'olewa kwenye madaraka. Ni kwa ufupi, hayo ndio yaliyotokea.
Haya, asante sana kutupa kwa ufupi. Mtu anaweza kujiuliza kwamba kwa hivyo katika mkufu wa uongozi wa Assad ulikatikia Lebanon, ulikatikia pale Hizbullah ilipoonekana kwamba inashindwa au inadhoofishwa baada ya kiongozi wake Hassan Nasrallah kuuliwa na viongozi wengine bila shaka ndani ya kipindi cha hata miezi miwili iliyopita haifiki, watu ambao wamepigana ndani ya miaka 11 kwenda mbele. Unakusudia hivyo?
Nafikiri unaweza kusema hivyo, naam, bila shaka.
Oh, asante, asante.
Na vile vile ukumbuke kwamba Iran na Urusi ambazo ikiunga mkono Bashar al-Assad ni mataifa ambayo mwishowe yalimwacha mkono, na kuna sababu kadhaa wa kadhaa, kwa sababu hata yeye mwenyewe alionekana kwamba alikuwa hasikilizi inavyosemekana ushauri na nasaha ambazo alikuwa akipewa hasa na Iran, kwamba wapinzani wake walikuwa wanapika majungu ya kumpindua, kwamba wametayarisha mipango kwa ushirikiano na madola mengine, na inasemekana kwamba Bashar al-Assad au wakuu wa utawala wake walipewa nasaha hizo toka mwezi tuseme Septemba mwaka huu, lakini hawakufanya kitu cha kuomba msaada, kwa mfano kutoka Iran kwamba ingie kati kuwasaidia. Na nafikiri Urusi vile vile ilikuwa imeelemewa na mapigano katika Ukraine, na kwa hivyo hali ikazidi kuwa tete.
Naam, asante sana Ahmed Rajab. Nimeambiwa Abdul Fatah Musa kutoka Teheran ameweza kuingia hasa. Abdul Fatah, umeshajiunga na sisi?
Naam, niko na
Asante. Ingawa hukuwahi mwanzoni mwanzoni, lakini nitakuja hili swala ambalo ametuachia nalo hapa Ahmed Rajab la Iran na Urusi, kwa sababu wewe upo Iran na unajua pia mambo ambayo yanakwenda mbele. Nafasi ya Iran na bila shaka nafasi ya Urusi katika kuporomoka kwa Assad ni ipi?
kwa namna moja au nyingine nchi hizi mbili zimechukua hatua au zimeamua kuiacha mkono Syria katika kipindi hiki, na kama alivyotangulia kueleza Bwana Ahmed Rajab, hili suala limekuwa ni la pande mbili. Kwa upande mmoja tunasema kwamba matatizo ya yenyewe na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad, ambaye alionekana tokea nchi za Kiarabu au jumuiya ya nchi za Kiarabu Arab League ilipoamua kuifungulia mlango tena Syria na kuirejeshea wanachama wake, na nchi kadhaa za Kiarabu zikajiweka karibu na Syria na ambazo zinajulikana kwa muda mrefu zilikuwa zikiendesha kampeni za kuitaka Syria ijitenge na Iran na ijitenge na huu msimamo wa nchi au kambi au makundi yanayopambana na Israel katika Mashariki ya Kati. Ni kwamba hatua hiyo inaonekana ilipata nguvu tena katika miaka hii ya karibuni tokea Syria iliporejea katika Arab League, na jambo hilo kwa namna moja au nyingine liliifanya Syria yenyewe au utawala wa Bashar al-Assad uwe na hali fulani ya kujitenga na kujiweka mbali kidogo na Iran. Lakini huu ni upande mmoja wa kadhia, lakini upande mwingine ambao hatuwezi kuukana nao ni kwamba pande zote mbili za Iran na Urusi zimekuwa na kipindi kigumu kwa upande wa kijeshi katika Kipindi cha hivi karibuni, yani Urusi kuanzia mwaka 2022 tokea ilipojiingiza kijeshi Ukraine na kuingia katika vita na Ukraine, na Iran nayo tokea lilipotokea shambulio la Oktoba 7 mwaka jana 2023 wakati Hamas iliposhambulia Israel, ni kwamba Iran nayo kwa njia moja au nyingine imekuwa zaidi imeshughulishwa na matukio ya Mashariki ya Kati kwa upande wa Palestina na vile vile Lebanon na hata pia upande wa Yemen. Kwa sababu hiyo ni kwamba nchi mbili hizi kwa namna fulani zimepoteza zile nguvu zao za moja kwa moja ambazo katika kipindi cha miaka iliyopita, hasa kuanzia mwaka 2015, ziliweza kuisaidia kwa nguvu kubwa serikali ya Syria isiweze kuanguka. Lakini katika kipindi cha sasa ni kwamba nazo pia kwa namna fulani zimepata au zimedhoofika, zimepata pigo katika matukio haya, na kwa hivyo pengine haingekuwa rahisi kwa wakati mmoja kuweza kuisaidia serikali ya Syria na kwa upande mwingine kuweza kusaidia harakati za mapambano na vita ambavyo vimekuwa vikiendelea katika maeneo mengine, ikiwa ni Ukraine kwa upande wa Urusi na vile vile Gaza na vile vile Lebanon kwa upande wa Iran.
Umezungumzia hili la Iran kushughulishwa na masuala ya nje kwa maana ya hasa mzozo wa Gaza na Lebanon kwamba ni sababu ya kulegeza nguvu zake kwa utawala wa Bashar al-Assad. Tuseme kama ingelikuwa hakuna kushughulishwa huko, huu mkono wa jumuiya ya Kiarabu ambao umeutaja kwamba mara tu Assad alipoanza kufunguliwa milango ya jumuiya ya Kiarabu akaanza kufunga milango na Iran, mkono huu usingelikuwa na nafasi? Maanake ni kama kwamba nimekuelewa kwamba kujiunga na jumuiya ya Kiarabu tena badala ya kumwongezea nguvu kulimwondozea nguvu zake.
Kuhusiana na suala la mkono wa jumuiya ya nchi za Kiarabu ni kwamba msimamo ambao ameuchukua katika kukaribiana na nchi za Kiarabu, hiyo ni sababu moja ambayo imeufanya utawala wake upunguze mawasiliano yake na Iran. Lakini tunapotaka kuangalia suala zima la vipi utawala wa Bashar al-Assad umeanguka, mtazamo mpana zaidi.
Tuelekee Berlin kwako, Harrison Mwilima. Tumesema katika utangulizi kwamba nchi hii Ujerumani iliongoza katika kuwapokea wakimbizi wa Syria ambao walikimbia haya yaliyokuwa yakitendeka katika nchi yao chini ya utawala wa Assad. Nini mwelekeo wa sasa unavyodhani wa watu waliokimbia nchi na kukimbilia hapa Ujerumani baada ya utawala wa Assad kuondoshwa madarakani?
Unajua, tokea siku ile mapinduzi haya yalipotokea, ndani ya masaa 24 tuliona nchi nyingi za Umoja wa Ulaya ikitoa matamko kusema kwamba sasa wamezuia kuendelea kufanyia kazi maombi ya ukimbizi ya watu wa Syria. Hicho ni kitu ambacho kilitushangaza wengi ambao tunafuatilia siasa za hapa Ulaya kuona kwamba nchi kama Ujerumani au nchi za Umoja wa Ulaya, nchi 16 zilitangaza kwamba zimeacha kukusanya maombi au kuendelea kuyaangalia maombi ya wakimbizi kutoka Syria. Na hiyo nadhani inatuonyesha ni jinsi gani hizi nchi za Ulaya, nchi nyingi za Ulaya ni kama zilikuwa zinasubiria, ni kama zilikuwa zimechoshwa na wakimbizi wengi kutoka Syria walioingia katika nchi za Umoja wa Ulaya. Na kama tunavyojua, Ujerumani ndio ilikaribisha wakimbizi wengi kutoka Syria, karibu wakimbizi milioni 1 kutoka Syria waliingia Ujerumani. Na tunakumbuka kwamba kipindi cha mwaka 2015 wakati enzi zile yupo Kansela Merkel, wakati mzozo wa Syria ulipokuwa unaendelea, alikuja akawaambia Ujerumani kwamba alitumia neno moja ambalo mpaka leo hii Angela Merkel anakumbukwa, alisema kwamba wir schaffen das, kwamba tunaweza. Kwa hiyo akafungulia milango, wakimbizi wengi waliingia, Wasiria wengi walimpenda sana Bi Merkel. Na utakumbuka kipindi hicho, hapo tunaongelea 2015, lakini kuna hiki chama cha mrengo mkali wa kulia. Hiki chama kilianzishwa mwaka 2013, na chama hiki kilikuwa chenyewe kilianzishwa kwa minajili ya kupinga sera za Umoja wa Ulaya, sera za kiuchumi za Umoja wa Ulaya. Lakini pale Kansela Merkel alipokaribisha hawa wakimbizi kutoka, wengi wao walitoka Syria, tukaona hiki chama kimehamia, kimeanza sasa kufanya siasa za kupinga wageni, na Wasiria ndio wakawa kama ni aina mojawapo ya wageni walikuwa wanawapinga, kutokana kwamba ni wengi waliingia Ujerumani. Kwa hiyo tokea kipindi kile sasa kulikuwa kuna hizi siasa za mirengo mikali ya kulia ambazo siasa hizi sio tu hapo Ujerumani, lakini tumeziona Ulaya, barani Ulaya kote. Tumeona Ufaransa, tumeona Italia, tumeona Uholanzi. Kwa hiyo kwenye hichi kipindi cha nyuma, na hata ukiangalia hata Marekani, Donald Trump, kuna hizi siasa ambazo za kupinga wageni ambazo zimepata uungwaji mkono mkubwa sana kutoka kwa wapiga kura. Kwa hiyo sasa, kutokana na siasa za aina hizi ambazo zimekuwa na mvuto mkubwa kwa watu wengi hapo Ulaya, unaona kwamba suala hili la Syria lilivyokuja ni kama watu wengi sasa wanaamua kufuata hata hivi vyama ambavyo vilikuwa vipingi wageni. Tumeona hata hapa kansela wa Ujerumani, kansela Scholz, manake naye anaingia kwenye uchaguzi. Tumeona naye ni kati ya makansela ambao wanasema kwamba sasa wameacha kuangalia maombi ya Wasiria na wanaangalia jinsi hali itakavyoenda, na hapa sasa wanaanza kujiandaa kama mambo yakienda vizuri waanze kuwarudisha Wasiria makwao.
Naam.
Lakini sasa tatizo lililopo ni kwamba kuna kama kutokuelewana. Tumeona kwamba Wasiria wengi, tunaongea zaidi ya miaka 10 tokea mwaka 2011 mpaka sasa hivi kuna Wasiria wengi ambao wameingia Ujerumani, wameingia nchi za Ulaya. Umeona hapa kwamba kuna wengi ambao tayari wameshatengamana katika jamii. Nilikuwa naangalia ripoti moja ya hivi vyama vya wauguzi, wanasema sasa hivi asilimia takriban 6 ya watu ambao wanafanya shughuli za uuguzi hapo Ujerumani, wengi wao ni watu ambao wametoka Syria. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa Ulaya pia kuna hii changamoto ya kutokuwa na vijana wengi, kutokuwa watu wengi hawataki kupata watoto. Kwa hiyo wana changamoto ya kupata nguvu kazi. Kwa hiyo tunaona hao Wasiria wengi tayari wameshaingia hapo Ujerumani na wameshatengamana. Sasa unapokuja kuangalia kwamba kuna baadhi ya vyama vya siasa vinasema kwamba watu hao warudishwe makwao, lakini kuna wengine wanasema inabidi watu hao wabaki. Lakini kwa sasa hivi nadhani kwa jicho la kichambuzi, nadhani haya matamko ambayo yanatoka sehemu mbalimbali za Umoja wa Ulaya nadhani ni ya kisiasa zaidi. Huwezi ukaanza kusema kwamba watu warudishe makwao, hata hatujui kwamba huu ujengaji wa taifa utaendeleaje huko Syria. Na hata hapa Ulaya pia, kwa mfano huu upinzani ambao sasa hivi sasa umechukua madaraka Syria, hiki chama cha HTS ni chama ambacho hapo Umoja wa Ulaya, nchi nyingi za Umoja wa Ulaya zinaangalia kama ni chama cha kigaidi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hayajajibiwa. Tayari tumeona wanasiasa wameingia kuanza kusema kwamba Wasiria warudishwe. Kwa hiyo ni swala ambalo linashangaza kidogo kwa hapa Ulaya.
Naam, asante sana kabisa Harrison Mwilima kutufafanulia kuhusu picha ya Wasiria ndani ya Ulaya na kile ambacho watu wa Ulaya wanaonekana kwamba haraka ya mara moja kuamua kwamba sasa tunawarejesha, hasa hatupokei tena maombi ya wakimbizi kwa sababu mmeshaweza kuikomboa nchi yenu. Asante. Tulimpoteza pale mwanzo Abdul Fatah Musa, kwa kabla sijarudi London kwa Ahmed Rajab, wacha tumalizie tena kwa Abdul Fatah Musa. Abdul Fatah, upo nasi hapo?
Nakusikia bwana mwenyekiti.
Safi kabisa, asante sana, asante. Swala ambalo ulikuwa unajaribu kuliangalia ni kwamba namna ambavyo kurudi kwa Syria kwenye jumuiya ya Kiarabu kulidhoofisha na sio kumuimarisha. Wengine hudhani kwamba muungano au tuseme umoja ni nguvu, utengano udhaifu, na kwa kipindi ambacho hayuko na wenzake Waarabu katika jumuiya ya Kiarabu ilikuwa yuko imara zaidi, na alipofukuzwa kule ndio kadhoofishwa. Lakini wanasema ni kinyume chake, baada ya kurudi ndio kawa dhaifu. Kwa nini ikawa hivyo?
Imekuwa hivyo kwa sababu tunajua kwamba nchi za Kiarabu zimekuwa na mtazamo Syria na Iran na makundi hasa ya Kipalestina na Hizbullah ambayo yamekuwa mapambano ya muda mrefu ya kukomboa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel, na kuna ripoti kadhaa za nyuma ambapo hata aliyekuwa mfalme wa Saudi Arabia, Mfalme Abdallah ambaye sasa ni marehemu, aliwahi kumpa yeye Bashar al-Assad pendekezo la kuipa nafasi tena Syria ya kurejesha satwa na ushawishi wake wa Lebanon, lakini ijitenge na Iran. Hivyo mashinikizo ya aina hii, pamoja na kwamba nchi ya Kiarabu hilo lilikuwa likiangaliwa kwa nia njema, lakini wakati huo huo ni kwamba walikuwa au zilikuwa nchi za Kiarabu, hasa nchi zenye ushawishi katika Arab League, zilikuwa nchi za Kiarabu zikiiangalia Syria kama ni kikwazo cha nchi hizo kuweza kuanzisha uhusiano wa kawaida na Israel kwa ajili ya kumaliza tatizo hili au mgogoro huu mkubwa katika eneo la Mashariki au Asia Magharibi, mgogoro wa Palestina. Lakini jingine ambalo limeathiri kwa upande wa Syria Ni kwamba jeshi la Syria lenyewe inajulikana kwamba hata katika kipindi ambacho Iran na Urusi zilisaidia kijeshi Syria, ni wale ambao walikwenda kuisaidia serikali ndio ambao walichukua mzigo mkubwa zaidi wa kupigana na makundi ya upinzani na makundi ya kigaidi ndani ya ardhi ya Syria. Lakini inasemekana kwamba jeshi la Syria lilipoteza morali wa vita kwa muda mrefu, na hali nzima ya kiuchumi ambayo ilivurugika ndani katika kipindi chote hiki cha vita, nayo pia ilichangia kudhoofisha uungaji mkono wa wale waliokuwa wanaunga mkono serikali, iwe ni vikosi vya ulinzi vya nchi, iwe pia ni raia wa kawaida. Kwa hivyo suala la msingi ni kwamba utawala wa Bashar al-Assad, kama ambavyo wachambuzi wengine wanasema, ulikuwa ni suala la muda kuona kwamba lini muda wote huo mzima wa vita vya Israeli na Hamas na makundi ya Palestina Gaza, ni kwamba Israel ilikuwa kila wakati ikiingia kijeshi Syria kwa ajili ya kuidhoofisha serikali ya Bashar al-Assad na upande mwingine kuiandalia mazingira makundi ya upinzani na makundi ya kigaidi kuweza kuangusha utawala huu. Kwa hivyo suala la kwamba vipi utawala huu umeweza kuanguka ni mlolongo au ikiwa ni za kijeshi, ikiwa ni za kiuchumi, ikiwa ni za kisiasa, ambazo zote zimekusanyika pamoja na kuachwa mkono kwake na waitifaki wakuu wa Urusi na kupelekea utawala huo kuweza kuporomoka kwa hali ambayo washangaza wengi.
Asante sana Fatah Musa, kushukuru sana kabisa kutumalizia mchango wa jumuiya ya Kiarabu au tuseme kurudi kwa Assad kwenye jumuiya ya Kiarabu katika kuporomoka kwake. Ametaja nchi nyingine ambayo imetajwa na hapa sijisikia sana tukishambua leo hii ni Uturuki, kwamba Uturuki ina mkono mkubwa na mzito katika kuporomoka kwa Assad. Hebu tupe maarifa yako kwenye swala hili.
Ina mkono mkubwa sana katika kadhia hii, na ndiyo iliyosaidia vile vile kwa hili kundi lililompindua Bashar al-Assad, HTS linavyoitwa, liweze kupindua kwa kasi kubwa sana ambayo iliyoshangaza wengi.
Naam.
Na bila shaka Uturuki ina maslahi yake kwa kufanya hivyo. Kwanza ina wakimbizi nafikiri kama milioni 13 kutoka Syria katika ardhi yake, na inaipa tabu sana Uturuki. Lakini vile vile serikali ya Uturuki imekuwa na nyuso mbili katika mapambano yake dhidi ya Israel. Kwa upande mmoja, katika maneno kwa maneno inaonyesha kwamba inaunga mkono harakati za kuipinga Israel, lakini kwa kweli vile vile imekuwa ikifanya biashara na Israel kwa kiwango kikubwa, na imekuwa na fungamano zingine za kijeshi na Marekani, na mambo yote hayo ukiyaunganisha pamoja, unaona kwamba kulikuwa na njama za kimataifa ya kuongozwa pengine na jumuiya ya kujihami ya NATO ya kuingia kati katika Syria katika wakati ambapo utawala wa Bashar ulikuwa dhaifu kutokana na sababu tulizozitoa za kudhoofika kwa msaada kutoka kwa Hezbollah kwa mfano, na vile vile kwa kudhoofika kwa misaada kutoka Urusi na Iran. Kwa hivyo Uturuki imeingia kati na hivi sasa inaonekana kwamba ndio dola lililo la Mashariki ya Kati ambalo lina satwa kubwa katika Syria, tukiachia Israeli ambayo tusisahau kwamba imeingia kwa nguvu pia. Kwa mfano, japo mbali na mashambulizi ambayo imekuwa ikifanya katika sehemu za Golan, milima ya Golan, tangu kuangushwa kwa Bashar na kushambuliwa kwa kambi za wanamaji za Syria na kambi za kijeshi zingine za Syria. Lakini jambo la kushangaza vile vile ambalo halijatajwa sana ni kwamba katika siku mbili hizi kumekuwa na mauaji yaliyowalenga wanasayansi wa Kisiria wenye kuhusika na mambo ya, kwa mfano, teknolojia za biolojia na kemikali, mambo ambayo yanahusika na mambo ya kinuklia. Wengine ni nafikiri kama wanasayansi wasiopungua watatu wane hivi ambao wameuliwa katika siku mbili hizi, pamoja na bibi mmoja ambaye ni nisahau jina lake, lakini ni mwanasayansi maarufu sana katika Syria. Na kuna wasiwasi Na inaonekana kwamba ndo mtindo wa Israeli kuingilia na kushambulia watu wenye ujuzi kama huo. Wamefanya hivyo ndani ya Iran kwenyewe na sasa wanafanya hivyo katika Syria. Wamewahi kufanya hivyo nje ya Mashariki ya Kati vile vile, kuwalenga wale wanasayansi ambao wanaonekana kwamba wanasaidia mapambano dhidi ya Israel.
Naam, asante sana. Jibu hili bila shaka linatupeleka sasa katika sehemu yetu ya pili na ya mwisho kuangalia sasa kipi na nini mwelekeo, tuseme nini hatima na upi mwelekeo wa Syria baada ya anguko la Assad. Na nitaanza kwako Harrison Mwilima, kwa sababu ya kuangalia, umeshataja kuhusu namna ambavyo Umoja wa Ulaya au tuseme mataifa moja moja ya Umoja wa Ulaya yameanza kuonesha mwelekeo wao utakavyokuwa baada ya Assad, kuwachukua au kuwafurusha Wasiria wote kuwarejesha nyumbani. Ikiwa huu ndio mwelekeo wa jumuiya iitwayo ya kimataifa, katika muktadha huu ni mataifa ya Umoja wa Ulaya na hapo Ujerumani tulipo, wa kwamba sasa Syria imeshafunguka na kwa hivyo watu ambao walikimbia vikichapo, mauaji, ukatili ambao ulikuwepo wanastahili kurejea kwao. Hii inamaanisha nini kwa Syria yenyewe? Harrison Mwilima.
Nadhani mwelekeo huu ambao umetajwa na wanasiasa wengi wa barani Ulaya ni mwelekeo ambao wenye mwamko wa kisiasa, kwa sababu hata sheria zenyewe za kimataifa huwezi ukaanza kukamata watu na kuwarudisha kwao, hususan kama hali yenyewe hatujui huko Syria itakwendaje. Tumeona kwamba kuna harakati za kuunda serikali zimeanza, na Al-Bashir tumeona kwamba ndio anaongoza hii serikali ya mpito, lakini bado kuna maswali mengi ambayo yanajiuliza, watu wengi wanauliza kwamba watu wanataka kuona serikali ya kwanza itakuwaje, jinsi makundi haya tofauti. Tumeona kuna makundi mbalimbali yamepigana katika kutoa utawala wa Bashar al-Assad. Jinsi gani serikali hii ya mpito itaunganisha haya makundi yote na kuunda serikali mpya na kuunda nchi na kuanza kuweka miundombinu na kuanza kuonyesha katika jumuiya ya kimataifa kwamba ni serikali ambayo haibagui watu, haibagui baadhi ya makundi, haibagui baadhi ya watu kutoka jamii ndogo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo inabidi yafanywe huko Syria ili kuweza kujua kwamba mwelekeo huu unaendaje. Lakini kiukweli ni kwamba watu wengi walioondoka Syria na watu wengi pia walioingia kwa mfano hapo Ulaya, wengi ni watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao, wengine walikuwa ni wasomi. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli watahitajika katika kujenga nchi ya Syria, lakini ni watu ambao pia sidhani, tumeona watu wakifurahia. Mimi mwenyewe nimepita katika maeneo mbalimbali hapa Berlin, nimeona pia watu wakifurahia kwamba serikali imeondoka, lakini tunaongelea zaidi ya miaka 10, mwongo mmoja watu wamekaa hapa, watu wameshaingia kwenye mifumo ya Ujerumani, watu wameshatulia, na kuanza kusema sasa hivi mtu uanze tu kurudi au serikali zianze tu kurudisha watu kwa sababu mapinduzi yametokea, nadhani ni bado mapema sana. Watu wanahitajika kurudi, lakini sidhani kama jumuiya za kimataifa au wanasiasa wa Ulaya waanze kusema kuwarudisha watu, sidhani kama ni jambo zuri. Na pia kuna njia nyingi za kujumuisha watu. Kuna wengine, kwa mfano, mtu anaweza akawa anafanya kazi, unaweza ukarudisha utaalamu wako ambao umepata kutoka nje, lakini pia kuna njia nyingine ambayo ni kwamba mtu anafanya kazi nje, labda kwa mfano kama ambao wapo hapo Ujerumani au sehemu nyingine za Ulaya wanafanya kazi, lakini wanatuma hela nyumbani kwa ajili ya kuchangia katika kujenga taifa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo watu wanaweza wakafanya, lakini nadhani kwa sasa hivi kila mtu anajaribu kuangalia na kujiuliza kwamba serikali hii inaenda wapi, kwamba kama kuna miundombinu itajengwa, shule kurudi kama ilivyokuwa kawaida, mifumo ya kiafya iendelee. Unajua kabisa kwamba serikali iliyopo ilikuwa ni iko Idlib, ilikuwa ni mji, serikali ambayo ilikuwa inatawala mji. Sasa hivi huyo Al-Bashir amepewa nchi nzima. Sasa haya yote ni kujiuliza kwamba itawezekana kuyaleta makundi yote ya pamoja na kutengeneza serikali ambayo pia itaweza kukubalika na jumuiya za kimataifa, kwa sababu hilo nalo ni suala la muhimu kwamba jumuiya za kimataifa, wawekezaji pia waanze kuiamini Syria na kuenda kuwekeza Syria, kujenga uchumi. Haya ni mambo yote, ni mambo ambayo watu wengi wanayangalia kwa sasa. Naam.
Harrison Mwilima kwa kutuelezea mwelekeo wa Syria baada ya Assad sasa kutoka mtazamo hapa Ulaya tulipo. Tuende kwako Abdul Fatah Musa. Bila shaka najua kwamba kutokana na matatizo ya simu leo hatukupata nafasi kubwa sana ya mchango wako, lakini bado tunauhitajia, na hapa ni kuhusu mwelekeo au hatima hasa ya Syria baada ya Assad. Muhammad Bashir saa hizi ndio waziri mkuu wa mpito. Kundi la HTS ndilo ambalo kama ndo kinara la ujengaji wa Syria mpya, na bado Syria yenyewe haijakaa sawa, bado nchi imegawika, ingawa kila tukienda mbele hili kundi linazidi kujiimarisha na kutapakaa kote ndani ya Syria. Je, wengine wanahofia kwamba Syria iko tuseme ukingoni kutumbukia eneo ambalo Libya ilitumbukia katika vipande vipande. Wewe pia una hofu hizo?
Mimi pia nina hofu hiyo, bwana mwenyekiti, na hofu yangu kwa kubwa zaidi kwa sababu nahisi hilo ndilo jambo ambalo hasa limekusudiwa na limedhamiriwa kuhusiana na Syria. Hata hivi punde tu tumewasikia viongozi kadhaa wa Israel wakitamka hadharani na bila wasiwasi, akiwemo Dani Gantz aliyewahi kuwa waziri wa ulinzi na waziri wa mambo ya nje, ambaye ameeleza wazi kwamba kilichotokea Syria hivi sasa ni fursa ya kipekee kwa Israel, ni fursa ya kipekee kwa Israel kuweza kuanzisha mahusiano maalum na jamii za wachache za Wasiria kama za Wadruzi au za Wakristo au pia hata za Wakurdi, kwa msingi kwamba ili kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kuifanya Syria iwe ni nchi ambayo itakuwa imegawika kwa mtazamo ikiwa ni wa kidini au kwa mtazamo wa kikabila na jamii mbalimbali. Na hata kiongozi mwingine wa Israel amesikika akisema kwamba Syria igawanywe katika mfumo wa cantons, ni kwamba ameeleza wazi wazi kwamba Mashariki ya Kati au nchi za Mashariki ya Kati ambazo zimeundwa kwa mfumo wa kiutaifa, tajriba na uzoefu huo unaonekana kwamba hauna tija kwa eneo hili na kwamba kuna haja ya kuzigawa vipande vipande nchi za eneo hili. Kwa hivyo kwa mtazamo huu ni kwamba na kile ambacho tumekishuhudia kwa namna ya kushangaza katika kipindi hiki cha siku chache ambapo Israel imeanzisha mashambulizi ambayo yanasemekana ni makubwa zaidi katika historia yake, mashambulizi ya anga ya kulenga zaidi ya maeneo 480 ndani ya ardhi ya Syria katika hali hii ya sasa. Yote haya yanaonyesha kwamba mwelekeo wa Syria utakuwa ni tete sana, kwa sababu tajriba na uzoefu ambao tumekuwa nao kwamba kila nchi ambayo inapakana na Israel, nchi yoyote ile ambayo inapakana na Israel, ni vigumu sana kuweza kushuhudia uthabiti na kushuhudia utulivu katika maeneo yake ya mpakani. Na kwa ujumla ni kwamba tunaona Syria yenyewe kutokana na kutawaliwa na utawala wa kiimla wa miaka mingi, uzoefu ambao pia umeshuhudiwa katika nchi kama Libya. Hali kama hii inaifanya nchi wakati inapoanza kutoka katika hali hiyo inakuwa katika mazingira na hali tete sana, kuunganisha jamii zake, kuunganisha watu wake na kuifanya ibaki tena kama ni taifa moja. Kwa hivyo safari ya Syria kuweza kupata uthabiti wa kisiasa, kuweza kuunda serikali ambayo itakuwa ni jumuishi kwa raia wake wote na kuweza kuiletea maendeleo na ustawi tena, na hisi ni safari ambayo ni ndefu sana, hasa kwa kuzingatia kwamba inanyemelewa na hata baadhi ya majirani zake ambao wanaonekana wanajali zaidi maslahi yao ya kisiasa na kiuchumi kuliko kujali maslahi mapana ya eneo lote hili la Mashariki ya Kati, ukiachilia mbali madola makubwa duniani na hasa hasa Marekani ambayo hivi sasa hivi tayari imo ndani ya ardhi ya Syria na imetangaza wazi wazi kwamba haina nia ya sasa kuweza kuondoka ndani ya ardhi hiyo.
Naam. Na vipi kuhusu kile ambacho kinaitwa muawana wa au mukawama wa mapambano, ndio umeshafika mwisho wake?
Hapana, kwa mtazamo wa baadhi ya wachambuzi wa masuala ya hapa na hata kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei katika hotuba muhimu aliyotoa siku ya Jumatano alieleza kwamba anavyoamini yeye na inavyoamini Iran ni kwamba Syria haijaondoka moja kwa moja katika huu unaoitwa mhimili wa mukawama au Axis of Resistance ambao unajumuisha makundi mbalimbali ya mapambano hasa yenye mielekeo ya kidini kwa ajili ya kukabiliana na Israel. Na amesema kwamba huenda ikawa ni safari ya muda mrefu, lakini vyovyote itakavyokuwa, hatimaye vijana wa Syria watasimama tena kuhakikisha kwamba wanaitetea nchi yao kwa ajili ya kukabiliana na Israel. Na hili jambo ambalo kwa kuzingatia kwamba kama ilivyo kwa Lebanon, Syria imepakana na Israel na bado hadi sasa ina maeneo yake ya miinuko ya Golani ambayo inakaliwa kwa mabavu na Israel kulingana na sheria za kimataifa. Bila shaka mustakabali wa siasa na kijeshi wa mahusiano ya Syria na Israel utaendelea kubaki kuwa tete kuliko kutarajia zaidi kwamba Syria nayo itaingia kwenye ile ile safari ambayo imeziingiza Misri, Jordan na karibuni mataifa mengine ya Kiarabu kuamua kuanzisha uhusiano wa kawaida na Israel.
Naam, asante sana kabisa Fatah Musa. Mwiba ushome yako ndiko tokeako. Tumalizie kwako Ahmed Rajab, na hili nitakuuliza pengine ni swala ambalo linahusiana pia na wachenyewe maadili, kwamba si kweli kwamba Bashar al-Assad alikuwa ni rais mzuri kwa Syria, kwa raia wake. Ni kweli kama ulivyosema mwanzoni kwamba baba yake Hafiz al-Assad naye mwenyewe wamewakandamiza watu kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo pamoja na nafasi ya nchi yake ilivyokuwa katika sura ya kilimwengu, lakini bado panapohusika watu wake ilikuwa ni hakuwa rais mzuri, alikuwa rais mbaya. Ndio maana leo tunashuhudia picha kwa picha za watu ambao wamefungiwa jela tangu miaka 13 iliyopita, wengine zaidi miaka 13 mpaka hawajui hata majina yao yanaitwaje. Sasa je, hii inatoa funzo gani kwa watawala wengine wa aina yake ulimwenguni?
Ni funzo kubwa, na ajabu ni kwamba mafunzo kama haya yanajirudia mara baada ya mara, baada ya kipindi hiki na baada ya miaka 10 mingine atatoka mwingine, lakini bado viongozi wanakuwa hawasomi. Na kwa mfano katika Syria tumeona kama wanavyodai wa Irani kwamba wamemuonya kwamba hayo mambo yatatokea, na wanasema kwamba alikuwa anafanya ukaidi wa kuwashirikisha wananchi wenzake katika uendeshaji wa serikali katika mfumo wa kisiasa, kwamba ule udikteta ulikuwa umezidi, umepindukia mpaka. Udikteta ni udikteta, ni mbaya kwa hali yote ulivyo, lakini ukizidi tena kupinduka mpaka inakuwa ni jambo jingine. Na viongozi hasa tuseme katika nchi za Kiafrika tunaona vile vile bado wako ambao wana mielekeo kama hiyo ya kuselelea kwenye madaraka, kukandamiza watu, kutumia rasilimali za taifa kwa manufaa yao wenyewe, na hatima yao inakuwa ndio hiyo hiyo ya kuondoka kwa fadhaa na kwa namna ambavyo si ya kiungwana, lakini bado waendelea kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna ulimwengu una mengi ya kujifunza kutokana na kadhia hii ya Bashar al-Assad, ambaye pengine alifikiri baada ya yeye mwanawe labda atamrithi kama yeye alivyomrithi babake na kuanzisha utawala wa kifalme, lakini haikuwezekana. Na katika nchi za Kiafrika kuna mwelekeo kama huo katika baadhi ya nchi, kwamba unaona kuna dalili za baadhi ya viongozi kutaka kuwarithisha watoto wao madaraka kuwa watawala na baadaye kuanzisha mfumo kama wa kisultani wa kifalme, lakini mambo hayo yameshapitwa na wakati, na wananchi sidhani kama watakubali kuachiwa mambo hayo yaendelee.
Naam, asante sana kabisa Ahmed Rajab kutufungia leo hii maoni mbele ya meza duara, ambapo mpenzi msikilizaji tumezungumzia kuhusu anguko la Rais Bashar al-Assad wa Syria pamoja na mwelekeo au hatima ya taifa hilo la Asia Magharibi au Mashariki ya Kati, pamoja na mtangamano wake au mfungamano wake na siasa za kilimwengu. Funzo kubwa ambalo ametuambia hapa ni kwamba ukiwa kiongozi, ukiwa mtawala, sambaza uadilifu, usianganie madaraka. Nakushukuru sana pia Abdul Fatah Musa ukiwa Tehran nchini Iran, na pia Daktari Hassan Mulima ukiwa Berlin hapa nchini Ujerumani. Naitwa Mohamed Khelef na kwaherini hadi mara nyingine.